Katika maeneo mbalimbali, kunena kwa lugha kutakuondoa kwenye mikwamo, kwenye mikwamo. Hata kama uko kwenye gereza kama Paulo na Sila zamani, kunena kwa lugha kutakufanya uondoke kwenye huo mkwamo. Hata kama utakuwa si uko kaburini kama Lazaro. Yesu alipomtoa Lazaro kwenye kaburi, alitumia lugha hiyo hiyo, Lazaro njoo huku. Maneno yale maneno ndiyo yanayofanya kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Okay. Kunena kwa lugha hutuweka katika hali ya uumbaji. Kunena kwa lugha hutuweka katika hali ya uumbaji. Hutuweka katika hali ya uumbaji ama ubunifu na kufanya mambo mapya pamoja na Mungu. Kunena kwa lugha hutuweka katika hali ya uumbaji, katika hali ya uumbaji na kutufanya wabunifu na kufanya mambo mapya pamoja na Mungu. Unaposikia shuhuda ama unapoona kanisa historia ya kanisa ina mambo mengi yamefichika huko ndani. Wewe unaona tu leo watu wanasema jamani, weka mkono mahali panapouma, alafu mkono mwingine inua juu. Kuna mtu mmoja ambaye ni mbunifu wa hicho kitu, ni alibuni pamoja na Mungu. Yaani Mungu alimpa maelekezo yani nini cha kufanya. Unapoona watu wana maombi ya kufunga, watu wana mikesha, unapoona watu wana maombi ya asubuhi, morning glory, kuna mtu mmoja alitembea na Mungu, akakaa na Mungu na akawa mbunifu na akafanya jambo fulani, na watu leo wanaiga. Watu leo wanaiga. Yesu Kristo atusaidie. Unapoona watu kuna masemina, kuna mikutano ya Injili, kuna semina mbalimbali, kuna makongamano mbalimbali. Okay, leo tuna matamasha ya uimbaji na vitu kadha wa kadha wa kadha, na vitazidi kuwepo. Kuna mtu mmoja alikaa na Mungu vizuri, Mungu akampa neema ya ubunifu. Kwa kuna vitu tunakuwa wabunifu, kuna vitu tunakuwa waumbaji pamoja na Mungu, na mengine mengi ambayo ni ya kitumishi zaidi. Hata mengine ambayo siwezi kufundisha. Kuna vitu unapokuwa na Mungu, karibu na Mungu, kuna vitu anakufundisha, anakuelekeza, unakuwa muumbaji pamoja na yeye. Kumbuka kwamba kwa neno mbingu na nchi viliumbwa, kwa neno. Kwa maneno yanaumba hata vitu vipya kwenye utumishi wetu, hata vitu vipya kwenye makanisa yetu. Maneno yanaumba. Na unapokuwa mtu unayenena kwa lugha, Mungu anakupa neema ya kuumba pamoja na yeye. Ndio hapo mtu anaumba uzima mahali ambapo hakuna uzima. Mtu anaumba ushindi mahali ambapo kwa kweli kuna mikwamo ya kutosha. Mtu anaumba baraka na mafanikio mahali ambapo hakuna kitu kabisa. Yesu Kristo atusaidie. Kunena kwa lugha kunaumba mambo. Yesu atusaidie. Wale mliokuwa kwenye mikutano ya Injili hapo nyuma hapo, tulisema tulipokuja kwa Mrombo kilikuwa ni kijiji. Kilikuwa ni kijiji. Kwa Mrombo kilikuwa nini? Ni kijiji, na barabara ya lami ilikuwa imeishia Jiara kule. Na marafiki zetu waliokuja huku walisema mbona mmeenda kijijini kufanya nini? Lakini kwa sababu sisi ni waumbaji pamoja na Kristo, Yesu atusaidie. Kwa sababu sisi ni waumbaji pamoja na Kristo, tuliitisha vitu, kaitisha maji. Maji tulikuwa tunafuata kwa mjomba kule, mwendo wa masaa au lisaa kufuata nini? Na mengine yakaja yakatokea kwenye mlima kule. Lakini Mungu anapomweka mtu wa Mungu mahali, anakusudia kuumba vitu. Kwa mashule yamekuja, mabenki yamekuja, umeme umekuja, maji yamekuja, na kila kitu kimekuja. Yesu asifiwe. Na sasa tunataka tuumbe jimbo la uchaguzi. Na sasa tunataka tuumbe wilaya ya Murieti, na itakuwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndani ya miaka 5 unasikia wilaya kwa Mrombo, jimbo la uchaguzi la nini na kadhalika na kadhalika. Kwa nini? Maneno yetu yanaumba. Yanafanyaje? Yanaumba. Maneno yanaumba. Lakini sio maneno ya hivi hivi, ni maneno yaliyotoka katika roho.
Yesu atusaidie. Mambo mengi yanaumbwa. Ndio maana akina Elisha, manabii wengi, kufuatilia manabii wakina Elia, anaumba chakula mahali iko njaa ya kufa mtu. Tuko pamoja? Chakula mahali ambapo anaumba uzima mahali maiti kabisa imekufa imelala hapo. Ni kwa sababu maneno yana nguvu. Ni vizuri mtu uliokoka ukafahamu hivi, mtu yeyote mwenye roho wa Mungu ni nabii na anaweza akatabiri, na ni vizuri ukajua kujitabiria. Mgeukie jirani yako mwambie mimi ni nabii. Mwambie mimi ni nabii. Tuheshimiane mjini hapa. Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye ameokoka na ana roho wa Mungu anaweza kuumba jambo na anaweza akafanya jambo ambalo mbingu zitashangaa na hata nchi itashangaa. Lakini ni pale ambapo amejikoki vizuri, anajua kutumia lugha aliyopewa, anajua kutumia neema tulizo, ikiwepo hii ya kunena kwa lugha. Lakini jambo lingine, kunena kwa lugha hubatilisha na kupindua mipango ya mauti iliyopangwa kinyume chetu. Kunena kwa lugha hubatilisha na kupindua mipango ya mauti iliyopangwa kinyume chako. Kunena kwa lugha hubatilisha na kupindua mipango ya mauti iliyopangwa kinyume chetu. Ndio maana mtunga Zaburi anasema, sintakufa bali nitaishi, niyatangaze matendo makuu ya nini? Watakatifu. Bwana asifiwe. Ukienda hospitalini, nakupa ushauri. Ukienda hospitalini, daktari akakwambia kwa kweli afya yako inaonyesha una sukari nyingi, afya yako inaonyesha presha yako ni 200, afya yako inaonyesha una UTI, afya yako inaonyesha una udhaifu huu na huu na huu, na kushauri nenda kwenye maombi, sema sintakufa bali nitaishi. Tena sema hata mara 1000 kwa siku. Bwana asifiwe. Na hata yule daktari unaweza ukamwambia pale pale, ukamwambia daktari, asante kwa vipimo vyako na Mungu akubariki kwa utumishi huo, lakini presha yangu iko nomo na sukari yangu iko nomo, alafu sina malaria. Siku hizi wana malaria mpaka si 30. Sasa malaria 30 mbona hujachanganyikiwa, mbona hujawa kichaa? Tuko pamoja? Sisi tunajua malaria ilikuwa ikiwa kubwa inapanda wapi? Ngoja nikwambie, wanakuambia figo hazifanyi, sema kwa jina la Bwana majeshi, figo zangu ni nzima. Maana kunena kwa lugha pia huwa kunapandisha kiwango cha imani ya mtu. Kunena kwa lugha kunafanyaje? Kunapandisha kiwango cha imani ya mtu, kunaleta ujasiri, tumejifunza pale nyuma. Kwa sababu hiyo, kule kunena kwa lugha kunabatilisha mipango ya mauti. Wamepanga utakufa na unasema sintakufa bali nitaishi. Alafu ule wimbo wa sintakufa sintakufa la na kushauri unaukariri. Alafu unauimba hata mara 10 kwa siku. Sintakufa, sintakufa la, sintakufa, sintakufa la, kama mti umepandwa kando ya maji, sintakufa la. Unauimba ukiwa yani kama unakuwa kama kichaa. Ngoja niwaambie, mambo ya imani yanahitaji ukichaa. Mambo ya imani yanahitaji nini? Ona furaha kina Danieli wameona tanuru limechochewa mara ngapi? Mara 7. Alafu mpaka wale waliowatupa huko unajua walikufaga. Alafu anasema mfalme, mfalme unaujua Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Aweza na huo moto, lakini hata asipotuokoa, kufa na hakuna shida. Wale ni watu ambao walikuwa wanajua wanaumba uzima. Anabatilisha mauti, anabatilisha kifo, anaharibu si mambo gani yaliyokusudiwa kinyume chake. Na Mungu anajitukuza sana anapoonaga mtu ameamini. Biblia inasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sasa hiyo mambo yote inaandamana na kunena kwa lugha. Haya mambo yote yanaandamana na kunena kwa lugha.
Lakini pia kunena kwa lugha kunabatilisha na kupindua kazi za kipepo zinazoendelea kinyume chako. Kunena kwa lugha kunabatilisha na kuangamiza kazi za kipepo. Kazi za kipepo. Kwenye ulimwengu wa roho tunajua kwamba kushindana kwetu sio juu ya falme na mamlaka, sio juu ya mwili na damu, ni juu ya falme na mamlaka. Kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Hao ndio wanaoshindana na sisi. Hao ndio wanaotafuta kukukwamisha kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye uchumi. Hao ndio wanaotafuta kufanyaje? Kwa sababu shetani kazi yake si kuharibu. Mwivi kazi yake ni kuchinja na kuua na kuharibu. Sasa kwa sababu hivyo ndivyo vita ambavyo viko kinyume chetu, kunena kwa lugha kunapangua hiyo mipango. Kunena kwa lugha kunabatilisha hiyo mipango. Kunena kwa lugha kunaharibu hiyo mipango, na zile silaha za maadui zinaharibika. Kwa unaponena kwa lugha kwenye ulimwengu wa roho, kuna vita vikali ambavyo Roho wa Mungu anakusaidia kuvipigana. Ndio maana pale Biblia inasema kwamba vita sio vyako, vita ni vya nani? Vita sio vyako, vita ni vya Bwana. Na ukisoma vizuri maandiko, kuna mfalme mmoja, kulikuwa kuna Wameuni wameunganika sio na Wamoabu, wanataka kummaliza. Walipokwenda kuomba, maandiko yanasema hamtahitaji kupigana vita, jipangeni tu, alafu mtauona wokovu wa nini? Jamani, hayo mambo hayakukoma zamani. Hayo mambo ni ya kanisa. Hata sasa kanisa linatakiwa lipande kiwango zaidi ya kina Musa. Hata sasa kanisa linatakiwa lipande kiwango zaidi ya kina Joshua. Hata sasa kanisa linatakiwa lipande kiwango zaidi ya kina Elia na kina Elisha. Kinachoweza kutufikisha huko ni Roho wa Mungu. Anasema kwamba sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho ya nani? Ya Bwana. Na Yesu akasema, nimelijenga kanisa juu ya nini? Juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitaliweza. Haleluya! Haleluya! Yesu amesema hivi, nimelijenga kanisa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitaliweza. Mashetani hawataliweza, miungu haitaliweza, majini hayataliweza. Ni lazima tupandishe nini? Kiwango. Na kuna neno ambalo ninasemaga ninapofundisha ile somo la Roho Mtakatifu. Kuna neno liko kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari kuanzia wa 18 mpaka wa 20. Kwenye Biblia yetu ya Kiswahili lilipunguzwa maana yake. Hilo neno nasema hivi, when your enemies, Bwana asifiwe, when your enemies come like a flood, the Spirit will lift up a standard higher against him. Maadui zako watakapokuja kama mafuriko, Roho Bwana atainua kiwango kinyume chake. Hata sasa kuna miungu, kuna mashetani kwenye ulimwengu wa roho, upande wa pili wamejipanga kivyao. Kwa jina la Bwana wa majeshi, ni wakati wa kanisa kuinuka. Amen. Ni wakati wa watu wa Mungu kuinuka. Ni wakati shetani anabuni magonjwa kila siku. Alileta ukimwi, akaona haitoshi, kisukari hakitoshi, kensa akaona haitoshi, COVID, na sasa kuna kaugonjwa. Ngoja nikwambie, hatutababaika. Ni wakati wa kanisa kuinuka. Ni wakati wa kanisa kufanyaje? Ngoja nikwambie, ameona COVID haitoshi, analeta takataka zingine. Ni wakati wa mbingu kujipanga, na Mungu anatafuta mtu mmoja hapa atakayesema ni wakati wa Bwana kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida. Ni wakati wa roho ya mauti kutukoma, ni wakati wa pepo za maradhi kutukoma, ni wakati wa mashetani kutukoma, ni wakati wa mafrimason kutukoma, ni wakati wa kizazi cha nyoka kujua kwamba yuko Mungu anayeishi na kumiliki milele. Ni wakati wa Kristo kutukuzwa sana. Ni wakati wa kanisa kubeba nguvu, kubeba mamlaka, kubeba uwezo. Ni wakati wa kina Elia kusimama na kusema mabaali mkome na kuangamiza kwa jina la mfalme mkuu Yesu Kristo. Nataka Nikwambie, ni wakati wa kuvikwa uwezo, ni wakati wa kukaa vizuri na Mungu wetu, afu shetani tunamkanyaga chini ya miguu yetu. Kama neno nasema kwamba mkikanyaga mtakanyaga nyoka na nini? Nyoka na nge ni mashetani na mapepo na miungu. Ni wakati wa kutembea juu, wachawi wajue kwamba yuko mtu mmoja pale mtaani. Ni wakati hata Farao akome na choo chake ajue kwamba yeye si chochote, maana hata kwenye kitanda chake wakapanda vyura, hata maji yakageuka kuwa damu, ikatoka nge, mpaka kizazi kikatokea, mpaka Farao akasema nendeni na kila kitu. Bwana tusaidie. Ni wakati wa kanisa kuinuka. Ni kwa Roho wa Bwana ambaye tumeachiwa juu yetu, akisema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nani? Mashahidi toka Yerusalemu, Uyahudi, hata mwisho wa nini? Ni wakati wa kanisa kuinuka tena. Ni wakati wa kanisa kusimama tena. Ni wakati wa kina Petro kuzaliwa tena, na kitakachowazaa ni hiki ninachokisema ni Roho Mtakatifu. Kilichombadilisha Petro kivuli chake kikaanza kuponya ni Roho Mtakatifu. Kilichombadilisha Petro anafungwa gerezani alafu anapiga usingizi anatolewa na malaika ni Roho Mtakatifu ambaye alikuja juu yake. Kilichombadilisha Sauli muuaji akawa mhubiri ambaye vitambaa vinaponya ni Roho. Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha kunatujenga, kunatufanya tuwe miungu duniani. Mgeukie jirani yako mwambie sisi ni miungu duniani. Mwambie sisi ni miungu duniani. Alafu mkazie macho mwambie sisi ni miungu wadogo duniani. Mwambie sisi ndio akina Petro tunaoishi leo. Sisi ndio akina Paulo tunaoishi leo. Sisi ndio akina Elia tunaoishi leo. Sisi ndio akina Joshua tunaoishi leo. Alafu mwambie nisubiri hapo kesho. Maana ninapokea nguvu. Ninapokea nguvu. Ninapokea nguvu. Mwambie hapa niko chuoni. Wale maafande mnaoona wamevaa nyota 2, 3, 4, wale wanapikwaga wewe, wanatengenezwa. Alafu mimi namshukuru Mungu maana hata na wewe umekuwa kanisani muda, umejifunza mambo. Ni wakati wa kuachiliwa, unaondoka ukiwa morani wa Yesu. Sema morani wa Yesu, sio morani wa Kimasai. Morani wa nani? Hivyo umewahi kuwaza morani wewe? Mimi nimefanya kazi Ngorongoro. Ndugu, kuna sehemu inaitwa Nainokanoka. Ndio tulikuwa tunajifunzia magari, tunaomba madereva wa tours. Tunachukua zile cruiser zao, alafu tunawapa elfu kadhaa, alafu tunajifunzia wapi? Unakutana na morani ya Kimasai ina katikati ya pori, inapishana na tembo, inapishana na simba, wala haiogopi. Ngoja mbele nikwambie, inatakiwa uwe morani wa Yesu. Unatakiwa uondoke kwenye ulaioni. Alafu uwe morani ya nani? Unajua Daudi alipokuwa anamkabili Goliati, Mfilisti asiyetahiriwa, huyu laioni, Bwana atusaidie. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa ni nani? Anatukana majeshi ya Mungu aliye ni hii laioni. Mimi basi nimekuja Daudi morani, mtamshikisha nini? Na alimshikisha adabu, akalala chini. Hata sasa kuna magoliati yanayotaabisha kanisa. Kuna magoliati yanataabisha kizazi chetu. Kuna magoliati yanataabisha maisha yako. Ni wakati wa kuvikwa nguvu, maana hata Daudi pia alivikwa nguvu na akawa mtu tofauti kabisa. Roho wa Mungu kunena kwa lugha hutusaidia kuwa watu wa tofauti sana. Lakini kunena kwa lugha ni kudai haki zako kwa msaada na nguvu za Mungu. Kunena kwa lugha ni kudai haki zako kwa msaada wa Mungu. Tunafahamu kwenye maombi, miongoni mwa vitu tunafanya kwenye maombi ni kudai haki zetu. Na tunafahamu habari ya mjane aliyekuwa anamwendea Mungu mara kwa mara, akimwendea kadhi. Kitabu kile cha Luka sura ya 18. Yule mjane alikuwa anamwendea kadhi kudai haki yake mara kwa mara. Yule kadhi akakasirika akasema, ijapokuwa simuogopi Mungu wala simchi Mungu, lakini mjane huko sababu ananiendea mara kwa mara, mtampa nini? Alikuwa anadai haki yake. Hata sasa kanisa tuna haki tunazotakiwa kumdai Mungu.
Hata sasa wewe kama Mkristo unayemwamini Mungu, kuna haki unazotakiwa umdai nani? Umdai Mungu. Hizo haki tunazidai kwa nguvu za Mungu. Tunapokuwa tukinena, Roho hutusaidia kupeleka hoja zetu zenye nguvu, kupeleka hoja zenye nguvu, kupangilia maombi yetu, kudai haki zetu. Ni haki yako kuwa mzima, ni haki yako kuwa mshindi, ni haki yako kuwa salama, ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kufanikiwa. Kunena kwa lugha kunatusaidia kufanyaje? Kudai haki zetu. Lakini niseme jambo la mwisho kwa asubuhi ya leo. Jambo la mwisho, kunena kwa lugha hutupeleka patakatifu pa patakatifu pake Mungu. Kunena kwa lugha hutusaidia, hutuwezesha, hutusaidia na hutuwezesha kuingia patakatifu pa patakatifu pake Mungu. Na hapa naomba niongelee kidogo kuhusu hema ya Musa jangwani. Ilikuwa ina sehemu tatu. Ilikuwa ina sehemu tatu. Kulikuwa kuna behewa ya nje. Haya mambo yote ukitaka kwenda kuyaona, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 40 utakuta maelekezo ya migawanyo ya maskani ya Mungu. Hema ya Musa jangwani, jengo la ibada jangwani. Lilikuwa na section kuu tatu, migawanyo mitatu. Ule hema kulikuwa kuna behewa ya nje. Ukitoka behewa ya nje kulikuwa kuna mahali panaitwa patakatifu. Ukitoka patakatifu kulikuwa kuna mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Kile ninachokuambia, hauwezi kuingia patakatifu pa patakatifu kwa maombi ya kawaida. Wanaingiaga kwa maombi ya kunena kwa lugha. Yale maombi ndiyo hutusaidia kutoka kwenye behewa ya nje kuja patakatifu, kwenda patakatifu pa patakatifu. Yesu atusaidie. Kule behewa ya nje kulikuwa kuna madhabahu ya kuteketezea masadaka sadaka. Kulikuwa kuna birika la kunawia mikono na miguu, kwa maana ya makuhani kufanya usafi kabla hawajaingia mahali patakatifu pa awamu ya kwanza. Maana yake walitakaswa, walitubu dhambi kule nje. Ndio maana unapotaka kuwa mtu wa rohoni, ni vizuri kujua kwamba toba na kujitakasa ni hatua ya kwanza. Lakini walipotoka pale, waliingia mahali panaitwa patakatifu. Pale patakatifu kulikuwa kuna meza ya mkate wa onyesho, na pale patakatifu kulikuwa kuna kinara cha taa ambacho kilikuwa kinawamulikia makuhani kazi zao. Na ile meza ya mkate wa onyesho ni ushirika wa kanisa, ushirika wa watakatifu. Na hata ule mkate ndio huo ambao hata sasa nakupa mkate, neno la Mungu. Yesu asifiwe. Na kile kinara cha taa ilikuwa ni Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. Lakini walipotoka hapo, kuna mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapo kulikuwa kuna sanduku la agano la Mungu. Lile sanduku lilikuwa na amri 10, lile sanduku lilikuwa na fimbo ya Musa, alafu kulikuwa kuna kiti cha rehema juu ya sanduku la agano. Maana yake ni hii, patakatifu pa patakatifu ndipo ilikuwa ni maskani ya Mungu. Ni mahali ambapo ni pa kukutania na nani? Ni mahali pa kukutania na Mungu. Unapokuja kanisani, unakuwa uko behewa ya nje, uko mwilini kabisa. Maana behewa ya nje ni mwili, patakatifu ni nafsi, patakatifu pa patakatifu ni roho. Nishike vizuri, mwambie mwenzako ibada ni mchakato. Ibada ni mchakato, inahitaji ushirikiano. Unapotoka nyumbani uko mwilini kabisa.
Umechoka, una mawazo mengi, una mifadhaiko, unadaiwa kodi, afya imekuwa ya mgogoro, kuna misuguano ndani na uchumi haujakaa, uko mwilini mia ya. Unapokuja ibadani, kuna vitu vinaanza kufanyika vya kukuondoa mwilini, angalau kufika level ya nafsi. Unaanza kufurahi, kuchangamka, kusikia vizuri. Ni kwenye kipindi cha sifa. Kwenye kipindi cha sifa kuna nini? Kuna mambo ya kukuondoa mwilini kuweka kwenye nini? Kwenye sifa. Lakini kuna hatua ya tatu ambayo ni wachache wanafikiaga. Naomba hapo nisikilize vizuri, maana naenda kupisha mambo mengine yaendelee. Hapo ni wachache na ni mara chache tunafikia. Na nilipokuwa nafundisha sababu za watu kutokujaza Roho Mtakatifu, nilisema miongoni mwa sababu ni ibada zisizokuwa na nini? Na uwepo. Nilisema hiyo. Sasa unapotoka kwenye patakatifu ambapo tunakuwa tunasifu, tunashangilia, kuna ile worship ya mtu kuhama. Kuhama wapi? Kuhama mwilini, kuhama kwenye nafsi, kuingia wapi? Rohoni. Sasa hiyo ndio ambayo inatupelekaga patakatifu pa patakatifu pake Mungu aliye hai. Na mara zote, mara zote mtu akifika mahali hapo, ushirikiano na mawasiliano ya kawaida huwa hamna. Ndipo pale ambapo makuhani wingu liliposhuka walishindwa kuendelea na ibada. Ndio pale ambapo Musa wingu liliposhuka alishindwa kuingia hekaluni. Kuna kiwango cha utukufu wa Mungu ambacho kikifikia, makamasi, machozi, kulala huko chini, kunena lugha zote, inakuwa ni hapo hatua ya ngapi? Ya tatu. Ni maombi yangu leo katika ibada ya leo ufike hiyo level ya tatu. Ni maombi yangu kwamba ufike level ya ngapi? Ya tatu. Sasa kunena kwa lugha ndiko hutuingizaga kwenye patakatifu pa patakatifu. Inafika mahali mwili hauna nafasi tena. Inafika mahali nafsi haina nafasi tena. Inafika mahali roho ameshikilia, na kama ni ndege iko hewani. Kwa taarifa yako, mimi sio rubani, lakini ndege ikiwa hewani, hata rubani akilala usingizi hamna shida. Kwa sababu gani? Tayari iko kwenye control. Yaani hapo hata rubani akiendelea na maisha yake, akasoma vitabu, vitu vinaendelea, na kule juu hawagongani, imeshasetiwa. Kunena kwa lugha hutufikisha kwenye level ambayo kila kitu kiko kwenye control ya kiungu. Roho anakuombea, ameshashika akili yako, ameshika midomo yako, ameshika ufahamu wako, ameshika viungo vyako vyote, na pengine umelala huko chini ama umesujudu, yani huko haujui mwenzako kavaa bluu, kavaa njano, amesukaje. Ukiona watu wanatoka kanisani wanajua fulani alikuwa amesuka msuko gani, yuko mwilini mia ya ni Mungu tu amsaidie. Ibadani mtu yuko busy na Mungu wake. Haujui nini kina, haujui kuna mama mkwe pembeni, hakuna cha ustaarabu. Jamani, huko ndiko Daudi alifikaga mavazi yakadondoka. Alafu kuna mmoja alikuwa mwilini akasema, mfalme leo yamempata yapi? Mbona kama hazi? Daudi akasema alikuwa anacheza mbele ya nani? Ukiwa mbele ya mfalme kuna shughuli zinaendelea ambazo mwili huu haujui. Kuna vitu vinaendeleaga ambapo mpiga keyboard anapoteza akili. Kuna viwango vya kiroho ukifika hautajua umevaa suti, hautajua ulikaa kwenye kiti, utakuja kujikuta huko. Umeshanena masaa mawili, alafu ikifika level hiyo nakwambia hivi, hata kama ulikuwa umeandikiwa kufa hutakufa, maana kuna shughuli zinaendelea.